Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi haythu kan wa lam yakun hunaka wujud. Wassalatu wassalamu ala afdal khalqillahi ajma'in Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na mfululizo wetu wa kipindi chetu hichi kilichobeba jina Ujumbe wa Ramadhani, na inshallah biidhnillahi taala leo tutazungumzia suala la madarasa na kujielimisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanachuoni wameupa jina zuri sana baada ya jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina zuri la mwezi wa Ramadhan, lakini pia wanachuoni wakawita shahru al-Quran wa shahru imania au madrasa imania. Ni chuo ambacho kinapatikana imani, mafunzo mingi mingi yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na walillahi alhamdu, mambo mengi ya kipuuzi, mambo mengi ya maasi, mabaa, madisko, sihaba, alhamdulillah, katika jamii yetu yamepungua au yamefungwa kupisha au kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ndugu zangu, tutumie fursa hii adhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujielimisha na kufika katika madarasa ili kupata elimu zaidi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, suala la elimu ni fardhi ama ni wajibu katika Uislamu, pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, swala zima la kutafuta elimu ni la wajibu, ni la lazim kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kupitia amri hii, agizo hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayelikeuka basi huyo ametenda makosa, atakayelikeuka huyo amefanya maasi. Ndugu zangu wa Kiislamu, mambo mengi tunatakiwa tufanye sisi katika mila yetu hii ya Kiislamu, na jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulifanye ni ibada, na ndilo lengo hasa tulotewa hapa ulimwenguni. Lakini swala la kujiuliza, vipi utaweza kutekeleza ibada namna ambavyo zimeagizwa au namna ambavyo zimefundishwa bila ya kukaa madarasani na kupata elimu au kusikiliza wanachuoni nini wanatuambia. Badala yake tukachukua mwezi mtukufu wa Ramadhani au tukafanya muda wetu ni muda wa kupumzika, kustarehe kutokana na kazi zetu. Mtu kishafanya kazi zake kachoka, basi hana muda wa kutenga kwa ajili ya kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna makosa makubwa ya kutokutii amri hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia huenda tukawa tunatenda makosa katika ibada zetu ambazo tunazifanya kutokana na kwamba hatusomi, hatujielimishi, hatuhudhurii katika madarasa wala hatujishirikishi katika masala ya kitaalimu tofauti tofauti, alau kusoma vitabu au kusikiliza maredio. Hizi zote ni katika wasail za kujitafutia elimu. Na la kushangaza zaidi, ndugu zangu wa Kiislamu, katika ulimwengu wetu huu wa leo utaona watu wapo kwenye maktaba, maktaba za kawaida, mtu anasoma masomo, anajiandaa na mitihani, darasa tofauti tofauti, lakini cha kushangaza mtu huyo anashindwa kupata jambo jipya kwa siku moja katika swala la dini yake, ilhali yupo tayari apoteze muda wake au atumie muda wake kutwa nzima kwa ajili ya kutafuta elimu ya dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii inatufalia, lakini elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni elimu ya lazima, na asiyetafuta elimu hii basi huyo yupo makosani. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunahamasishana na kushauriana na kuhimizana katika swala zima la kutafuta ilmu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Madaris zipo nyingi nyingi misikitini, mashallah, mashekhe wamejitolea wanaelimisha. Kwa hivyo ndugu zangu, tunahamasishana tuhudhurie katika madarasa hizi sawa sawa za alfajiri ama adhuhuri ama za alasiri au za baada ya isha. Tuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu.